Ukiwa kama mdau wa mziki wa taarab, sasa hivi tumekuwa tunaona mziki wa taarab kidogo nao umeenda kwenye kushuka kama mziki wa dansi ulivyokuwa. Wewe ukiwa kama mziki wa taarab, nini muono wako katika hilo?
Kwanza kwa kifupi niseme tu, sio kwamba muziki umeshuka, ila wamepoteza dira. Naweza nikasema hivyo. Wamepoteza dira kwa sababu hawajui, yani sasa kila mtu anatapatapa. Wameponzwa na vionjo vya kupitiliza. Kwa hiyo muziki wa dansi, cha kwanza wamepoteza dira. Niseme tu kwa ufupi, dira imepotea. Sio kule ambako tulikuwa tunaelekea. Katika muziki ambao ulikuwa unaheshimika, muziki ambao watu walikuwa wanauona unafanya vizuri na upo katika mlengo wetu wa tunaweza tukajivunia kina sisi Tanzania yetu ni chetu, basi muziki wa taarabu, kwa sababu ulikuwa uko straight, unaonyesha kwamba ni nani, ni wetu. Lakini sasa hivi na wao wanaama wanapiga piga tu midundo ya ovyo ovyo, mara huku mara anachukua huku hiki, yale malimba yetu manini yetu tulikuwa tunayategemea, vinanda vyetu ambavyo vilikuwa vinafanya muziki wa taarabu unaofeel, unaucheza, unatingisha kichwa, unapotea. Kwa hiyo kama unapotea, kwa hiyo yule ambaye alikuwa anapenda kusikiliza muziki wa taarabu kwa sababu tu ya vionjo vile, na ushauhamisha huko, wewe umewapelekea kwenye muziki wa staili hiyo ambayo wao wanaupata pia kwenye Bongo Flava, wanaupata kwenye sijui R&B, wanaupata kwenye reggae. Ushawaletea wewe misindimba yako huku kwenye dance. Nini tena kimebaki? Si ni yale yale. Kwa hiyo unaenda kule kule kwa waliofeli, au unaenda kwa kule kule waliofanikiwa, afu wewe unachanganya na huku na kule wamefanikiwa zaidi, afu wewe unanichanganyishia, umetoka huku kwenye kitu ambacho unaona na kifeel kwa sababu ni cha kwangu, cha Kiafrika, chetu cha Tanzania, chetu sisi wenyewe tunaishi nacho, unakihamisha unakipeleka kwenye mdundo mwingine ambao haueleweki kati. What do you expect? Kajisemea darasa.
Lakini watu wengi sasa hivi wanaamini kwamba mziki na sanaa kwa ujumla inaendeshwa kwa kiki. Labda je, mziki wa taarabu unadondoka pia wakati mwingine kwa sababu wanaoufanya wengi sio watu wa kiki?
Kiki za pikipiki. Hamna cha kiki wala nini. Mimi naamini ukiwa na kitu kizuri, unafanya vitu vizuri. Wangapi hapa watu wanafanya mambo yao na wanaonekana bila kiki? Kwani kiki nini? Kiki si mtu tu mwenyewe, na unaweza ukafanya kiki na mumeo tu ndani, lakini akanani tu bado ukaonekana. Unamtunza mumeo kwa siri ndani. Mimi mume wangu unapokaa ninavyomwenzi wewe bambucha, wewe mwenyewe utablow wewe. Ndani kule hakuna hata anayejua. Lakini huku pembeni sasa watu wanajua kwamba ndani na muenzi mwenyewe nje akitembea mume wangu yule, lakini ninayomfanyia ndani unayajua. Yanayomfanya yeye aone kwamba huyu mwanamke simuachi huyu, namkamata. Kwani natafuta kiki kwa watu? Wanajua nampikia au nabinjukaje? Sinajua mwenyewe mimi na yeye ndani. Lakini mbona ananienzi? Namfanyia siri ndani, sio kiki za watu hawajui. Kwa hiyo kiki upuuzi mtupu. Kiki saa nyingine ndo zinawafelisha wengine. Wengine anapiga kiki afu mtu anaona kwa mfano kama mimi binafsi, kama mimi ukinifanyia kiki yako nikigundua hii ni kiki na kuchukia mara tano zaidi. Yaani kiki mbaya kiukweli. Labda kuna kiki zenye akili, mtu anabuni kitu, maana vitu vyote kuna walikuwa wanafanya, kuna watu wanafanya kiki sawa, sijui ndio mnaziita kiki, lakini wanafanya plan ya jambo litokeze kwa watu vizuri. Unaweza ukaita kiki, yes, lakini inapangwa kwa akili kubwa. Sio unapanga kiki ya kipuuzi, ya kipumbavu, unaita kiki unataka kuwafanyia watu. Fanya ndio, ile kiki ni kama plani, mipango ya kwamba nataka kuzindua ngari ngari yangu iwe na muonekano huu. Ili muonekano huu uwe mzuri zaidi, ngoja nitafute njia hii ili watu waipokee kwa shangwe. Unaweza you can call it kiki, yes, lakini umeifanya kwa akili. Sio unaenda kufanya upumbavu, maandazi matupu, yani stupid thing ambayo mtu yote akifanya anasema lo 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 lo, alafu unaita kiki unaifanya. Mtu sana kudharau. Kwa hiyo hata hizo kiki zenyewe zifanywe kwa akili kubwa. Huu muziki wa taarabu ulikuwa mkubwa sana, ulikwenda grafu yake ikawa imepanda kishenzi. Nani alifanya kiki? Labda Mzee Yusuf alikuwa anaoa wake wanne wanne, watatu watatu, labda ndio kiki zenyewe. Lakini alikuwa anafanya kitu kizuri, anapiga kinanda unakisikia kinanoga hatari. Unaona? Zanzibar Stars, naye alikuwa haijui Zanzibar Stars au East African Melody mpaka leo ikipiga unasikia.
Utamu wake, ila kwa sababu tu watu ndio washadharau. Maanake ikishakuwa makelele mengi, huyu anapiga akaongeza debe hili, huyu katoa limba akachukua kopo, huyu katoa kopo kaenda kuchukua nani, kaacha manyanga akachukua sijui kitu gani. Unategemea kitu kitanoga, mtu atasikiliza anaona ah, shachoka mimi. Maana ameshakuwa makelele tena, sio taarabu tena. Taarabu mtu ilikuwa mtu wa kwenda kupumzika, anaangalia, anasikiliza kitu anakifeel. Alafu pia majungu na maneno mengi mno yanaua muziki. Na hii sio muziki tu wa taarabu, hata dansi ile kuama kwanza, kuchukuliana, mara ukamia hapa, alafu uongo uongo, maneno maneno, wenyewe kwa wenyewe kutokupendana, visababu sababu ya kipuuzi, hivyo
Mziki wa taarabu wasanii wengi wamekuwa wanaongoza kwa mabifu, ugomvi, kununiana, kuto kuongea, nini. Nini wito wako katika swala hilo?
ni upuuzi tu. Kununiana unajua ni upuuzi, kwa sababu kwanza Mwenyezi Mungu, tukienda kwenye dini, kununiana kuna nyima riziki. Hata ndani mke na mume kama mnanuniana nuniana, riziki zinapungua. Sasa nyewe kwenye taarabu, huyu aongei na yule, yule anamnunia huyu, huyu anakufa aende kumzika yule, yule akifa aziki yule, au hamsemeshani, unategemea nini? Si Mungu pia anawalaani. Kwa hiyo binafsi hii kununiana au kuleta majungu majungu, upuuzi upuuzi wao, kusemana semana, naona kama vile pia inawashusha, kwa sababu tumezoea taarabu ni ustaarabu. Ustaarabu ni wale wastaarabu waungwana wanaoshirikiana kwa mapenzi na mahaba bila kusemana. Sasa kwenye ustaarabu kukiwa na ushenzi unategemea nini?
Unamzungumziaje Isha Mashauzi, mtu ambaye unakuwa unaonekana naye mara kwa mara akiwa kama rafiki yako? Yeye kidogo sasa hivi mziki wake anaubadilisha, anautoa kwenye taarab kidogo anauleta kama kwenye dansi hivi, anachanganya changanya, na ni msanii pekee wa taarabu ambaye ameonekana angalau anaendelea kudumu na mziki wake. Unamzungumziaje Isha?
Mimi kwanza Isha sio rafiki yangu. Isha ni moja ya jamaa na ndugu zangu. Unaona, mdogo wangu, ndugu yangu, hivyo yani. Kwa sababu mimi watu wengi sana wa taarabu ni watu wangu wa karibu, ndugu zangu, marafiki zangu, yani hivyo kwenye undugu zaidi na sio urafiki kama walivyosema. Anapiga yale ndo ile ni staili. Sasa ushasema dance. Umenisikia? Ushasema dance, huwezi kusema taarabu. Umesema anaenda kwenye dance. Kama ni kama akipiga dance, anapiga dance, ipigwe dance tujue hili ni dance. Umeelewa? Kama ni taarabu, taarabu inajulikana ikiimbwa taarabu. Lakini huwezi ukasema dance afu ukalipiga tena ukasema taarabu. Haiwezi kuwa dance afu ikawa taarabu. Taarabu taarabu, dance dance. Lakini yeye kwa sababu kwenye majukwaa yake ameamua awe ana mashabiki zake wote wasiondoke. Unaona? Pale pale dance iwepo na taarabu iwepo ni kitu kingine. Lakini swala hilo hilo nitakwambia vizuri mimi kulikuwa na mwimbaji mzuri wa taarabu. Mwimbaji mzuri mno wa taarabu. Hakuna alokuwa hajamjua. Hakuna mtu alokuwa hamtaji. Alikuwa anaitwa Abdul Misambano. Hakuna mtu alikuwa hajui TOT taarabu. Hakuna, ilikuwa kama toti, ilikuwa inatingisha kote. Nikwambie toti ilifeli wapi? Toti ilifeli baada ya kuchanganya dance wale wale na taarabu. Muziki wa taarabu na dance wakafanya kitu hiki kimoja. Wakaanza. Zamani at least walikuwa wanaimba wakwaya wale wanaanza, alafu wanakuja wanaimba watu tofauti taarabu. Lakini sasa wao wakachanganya wale wale waimbaji taarabu wakawekwa kwenye dance. Abdul Misambano ndio hapo alipoanza kupotea, kuwa ile yeye asu asu jua mimi nakuhusu, na unakumbuka hiyo vizuri sana, na nyingine nyingi sana za hivyo. Lakini kilichowaponza ni kuchanganya mambo mawili kwa wakati mmoja. Huwezi ukacheza dansi hapo hapo ukacheza taarabu hapo hapo, mtu wewe wewe, ukimaliza hiki inakuwa unakiua kimoja au vyote, utakiua kimoja au vyote. Ujumbe wangu ni vizuri, lakini kuvifanya kwa wakati tofauti. Ukivifanya kwa wakati mmoja ndio tutaikumbuka Toti ilivyofanya. Japo kwa sio jambo baya, kama unaweza vyote basi vifanye kwa mipango maalum, kwa sababu kwa historia yetu nakumbuka Toti ilikuwa ikifanya vizuri sana, lakini alipokuja kuchanganya kina dance likaja ile Achimenengule, ndio ikafanya Achimenengule ifanye ile Toti taarabu tuipoteze kwenye ramani, na wakati ilikuwa iko maana utaachaje kuitaja Toti?
Huwezi kuitaja Toti. Baadaye ikawa Achimenengule, Achimenengule, Toti. Done.